Hapo ulipo na imani huu mzima wa afya njema kabisa, siku ambayo Mungu ameifanya, sifa na utukufu ni kwake. Tunamrudishia yeye, maana ametuwezesha tena kuiona Jumatatu nyingine. Ametuamsha tukiwa wazima wenye afya na tunaendelea na majukumu yetu ya kila siku panapokucha. Nikusalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji popote pale unaposikiliza Divine FM 93.3, ikiwa ni asubuhi njema ya wewe kuweza kupata maarifa, kujifunza kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, kipindi kinachokujia kila siku Jumatatu hadi Ijumaa, ni kuanzia asubuhi saa 1 hadi saa 4. Mafundisho tofauti yanafundishwa hapa na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi. Na leo utakwenda kupata ufahamu kuhusu somo linalosema mtini usiozaa. Mimi naitwa Tekla Elias, mtu wa Mungu. Shalom.
Shalom, shalom. Wana wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu. Na pia napenda kumshukuru Mungu ambaye ameweza kupigania, kutushindia asubuhi, mchana na jioni. Tunaziona huruma zake juu yetu hazikomi, na rehema zake ni mpya kila siku, asubuhi, mchana na jioni. Na ndio maana tuko kwenye studio hizi kwa ajili ya kuendelea na majukumu na wajibu tulionao kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Basi mpendwa, tuende tukamshukuru Mungu kwa kutuamsha tukiwa wazima wenye afya njema. Mungu Baba, ustahilie kusifiwa, ustahilie heshima na utukufu. Ninakushukuru kwa wema wako na uaminifu wako, wewe uliye mwingi wa rehema, mwingi wa fadhili, na fadhili zako ni kuu mno, tena ni za milele juu ya maisha yetu. Hujatuacha wala hujatupungukia, kwa sababu ya upendo wako ambao mwenyewe uliupitishia kwa mwana wako Yesu Kristo alipokuja akautoa mwili wake, uhai wake, ili sisi ambao tulipokuwa tungali wenye dhambi, ukatupenda, ukatusamehe na kuturehemu na kutuhurumia. Ndio maana leo tunaitwa watoto wako, kwa maana tulipolipokea na kulikubali jina la Yesu, ukatuzaa kwa mara ya pili kwa njia ya imani. Asubuhi ya leo ninakushukuru kwa sababu ya kutuletea mvua katika majira, kama wewe ulivyosema ya kwamba majira ya mvua hayatakoma, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma, masika haitakoma, vuli haitakoma. Kila majira na kila nyakati ulizozikusudia chini ya mbingu kwa ajili ya kutupata sisi, Bwana unatekeleza na unatimiza, maana wewe ni Mungu ambaye ni mwaminifu, hata siku moja hujawahi kusema uongo. Kama ulisema majira hayatakoma ya kupanda na kuvuna, ndivyo ilivyo, sawasawa na neno lako lililohakikishwa, tena ni kweli na amina. Baba, nakurudishia utukufu kwa ajili ya amani, ustawi wa taifa na jinsi ambavyo umeweza kuatamia anga la uweza wako na ukaatamia anga la Tanzania, ukaatamia kila mahali ambako Divine Radio inafika. Watu wamekaa chini ya uvuli wa mbawa zako, ukiwalinda, ukiwaponya, ukiwatendea mambo makuu. Na Mungu, mwezi huu kabla haujaisha, mwezi wa kung'ara, tunapoenda kuingia kwenye mwezi wa kutawala milele, maana Mungu utazidi kutawala juu ya Tanzania, juu ya Afrika na ulimwengu wote, na hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuwa kinyume na wewe akaishi. Na wale wote wanaolikataa jina la Yesu, wanaobeza, wanaokimbia, Bwana mkono wako utawakamata huko waliko, na roho yako inafika hata waende kuzimu, hata waende milimani, hata waende mashimoni, bado mkono wako unafika na roho yako inafika. Bwana, tunahitaji watu wengi waujie ufalme wa Mungu na waweze kuzaliwa mara ya pili na waweze kufurahia utukufu wako. Ni katika jina la Yesu naomba, amina. Asubuhi ya leo Roho wa Mungu ameweza kutupa somo linalosema mtini usiozaa. Nataka nianze na swali. Pengine unauona mwaka huu ni mgumu kwako, yaani hapo tayari umeshashindwa, umekwisha feli. Pengine unaona misukosuko kwenye maisha yako asubuhi, mchana na jioni, hujaona utulivu kwenye maisha yako, tayari wewe umekwisha shindwa. Je, wenzako wanasemaje? Mwaka huu ni mzuri? Mwaka huu una matunda?
Mwaka huu una faida? Mwaka huu ni wa baraka? Na mtu akikwambia mwaka huu wa 2020 ukirudiwa unaweza kufurahia? Pengine ukasema hapana, mimi mwaka huu ulikuwa mgumu sana kwangu. Lakini wenzio wanafurahia mwaka huu wakiona matunda kwenye maisha yao kama walivyomtarajia Mungu wao aweze kuwapa kile ambacho walikihitaji. Unaposikia wenzako wanasema mwaka huu ungerudiwa au urudiwe 2020 baada ya kwenda 21, maana ulileta neema kwa watu, neema ndogo ndogo kama wenzetu wanavyosema, au kubwa kubwa. Watu wengine wamefanikiwa katika malengo yao, wewe ungefanyaje? Uko tayari kukubali mwaka huu urudiwe au unataka kwenda mwaka wa kutiwa nguvu? Kama ungepewa nafasi ya kuweza kurekebisha mambo fulani fulani uliyoyafanya kwa makosa mwaka huu, ungeweza kurekebisha mambo gani? Nataka sasa uanze kuyaandika mambo ambayo uliyafanya kwa makosa, na kama wangekuambia rekebisha sasa mambo hayo ambayo au baadhi ya mambo ambayo uliyakosea, basi uyaandike, na hayo mambo ungeweza kuyaainisha na kuyaonyesha kwamba hili nilifanya kimakosa, ndio maana sikuweza kufurahia mwaka huu, na kwa sababu zimebakia miezi mitatu tuweze kufunga kazi ya mwaka wa kushangaza, basi yaandike yale mambo ambayo ungetakiwa kuyarekebisha kabla hatujaanza robo ya mwisho ya mwaka. Na swali jingine, je, kama ungerekebisha mambo uliyoyafanya kimakosa, ungeendelea kuwa na upendo kwa watu wengine ambao labda walikukwaza, walikuonea, walikusababishia matatizo kwenye maisha yako? Ungeendelea kuwa na upendo nao? Swali la pili, je, ungekuwa mwelewa wakati unafanya marekebisho ya yale mambo ambayo uliyakosea? Tatu, je, ungewajali wengine katika hayo mambo ambayo wewe unayarekebisha? Je, ungekuwa mvumilivu katika kurekebisha hayo baadhi ya makosa ambayo wewe mwenyewe uliyakosea na ungependa yarekebishwe kama mwaka ungeweza kurudiwa? Pengine wewe ni mwanafunzi, uko shule, nikuulize swali. Je, ungesoma sana? Kwa sababu mwaka jana hukusoma sana, mwaka huu pia hukusoma sana, na mwaka huu kabla hujaisha ungependa usome sana ili uweze kufikia malengo yako? Tano. Sita, je, ungeweza kufanya bidii, juhudi na maarifa katika yale ambayo umeyarekebisha ili uweze kuachieve au kufikia malengo, kuachieve the goal? Na ungekuwa na msaada gani kwa watu wengine? Je, ungetumia mbinu gani kufanikisha yale umeshindwa kuyafanikisha? Nitarudia, najua unaandika, ila utakuwa labda umesahau, nimeenda haraka haraka. Nirudie swali la kwanza. Kwanza nimeuliza hivi: je, ukisikia wenzako wanasema mwaka huu ulikuwa ni mzuri, tungeomba Mungu arudie mwaka huu uendelee, kwa sababu kuna mambo mazuri yaliyozaliwa katika mwaka huu. Kama ungepewa nafasi ya kurekebisha baadhi ya mambo uliyoyafanya kimakosa mwaka huu, ungerekebisha mambo gani au mambo yapi? Wewe unajua, uandike sasa ujue ni mambo gani ambayo ungetakiwa yarekebishe. Je, ungekuwa na upendo kwa wengine? Je, ungekuwa mwelewa? Je, ungejali wengine? Je, ungekuwa mvumilivu? Je, ungesoma sana kama wewe mwanafunzi? Je, ungefanya bidii, juhudi na maarifa ili ufikie yale malengo? Je, ungekuwa na msaada gani kwa watu wengine? Je, ungetumia mbinu gani kufanikisha yale uliyoshindwa kuyafanya? Naamini yapo mambo au maamuzi ambayo unayajutia, uliofanya makosa, umeshtakiwa, ukapelekwa kwa mjumbe, ukapelekwa serikali za mitaa, ukapelekwa polisi, pengine unadaiwa mambo kadha wa kadha ambayo uliyafanya kimakosa na unayajutia. Mambo au maamuzi ambayo mwaka ungerudiwa ungeyafanya au ungerekebisha na ungefanya tofauti na ulivyofanya robo tatu ya mwaka unaokwisha. Naamini yapo maneno uliyoyasema ambayo unajiuliza kwa nini uliyasema yakasababisha matatizo. Maneno ambayo mwaka ungerudiwa usingerudia au usingethubutu kuyasema. Kwa Kwa hiyo sasa hivi unatembea kwenye majuto, na wakati mwingine unasikia dhamiri yako inakuhukumu juu ya yale makosa ambayo umeyatenda robo tatu mwaka ambayo tumeimaliza. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, mafundisho ambayo tunayaleta kwako katika kipindi cha Pata Ufahamu ni ya kuibua maswali ambayo utakaa chini na kuchakata ili uanze mwendo upya kwenye kipindi hiki kilichosalia. Usifanye makosa yale yale ambayo uliyafanya robo tatu ya mwaka ambao unaisha. Nauliza swali jingine, vipi kuhusu ushirika wako na Mungu? Umetembea vizuri na Mungu katika kipindi cha robo tatu ya mwaka? Au wewe ulikuwa kwenye ushirikina, ulikuwa kwenye nzengo, unafanya vikao vya nzengo asubuhi, mchana na jioni, kujadili maisha ya watu, misiba na kadhalika na kadhalika. Ulijenga ushirika vizuri na Mungu? Je, huo ushirika wako mzuri na Mungu ulishamiri katika robo tatu hii ya mwaka ambayo tunaimaliza na tunaenda kwenye robo ya mwisho kufunga kazi ya mwaka wa kushangaza? Je, kama mwaka huu ungerudiwa, ungerekebisha ushirika wako na Mungu au ungebaki vile vile ulivyokuwa kama robo tatu ya mwaka huu ambao unaishirizia? Ulirudi nyuma kiasi gani kuliko mwaka jana? Ungesema afadhali mwaka jana, lakini je, mwaka huu umerudi nyuma kiasi gani kuliko mwaka jana? Swali jingine, je, ulitenga muda wako wa kulisoma neno la Mungu kwa makini? Ulipata nafasi hata ya kufungua Biblia angalau hata ukasome mistari miwili mitatu, ukapata ujumbe unaokuelekeza kwa ajili ya mwaka huu katika yale ambayo unayafanya? Sasa nikuulize tena swali, katika mwaka huu ambao tunaenda kumaliza, imebaki robo mwaka, unalipenda neno la Mungu au bado unalipenda neno la Mungu na bado unaendelea kulishuhudia kwa wengine, au umebaki hivyo hivyo kama kisiki? Kisiki mara zote huwa kinakwaza miguu ya watu, kutoboa matairi ya baisikeli, matairi ya pikipiki, matairi ya magari. Wewe umebaki kuwa kisiki. Je, unatenda vema, unanena vema katika neno la Mungu kama linavyotuma au kama linavyoagiza? Au umekaa kwenye stori vijiweni, mitaani, unasema mambo ya watu, mambo ya siasa? Je, katika robo tatu ya mwaka huu ambayo tunaimaliza, ulikuwa unasali sana? Ulikuwa unamwabudu Mungu sana na kumcha Mungu sana? Hayo ni maswali ya kwako, unatakiwa uyaandike ili ujihoji. Je, ulikuwa unajiombea sana, unaombea mambo yako sana, unawaombea na wengine? Kwa hiyo bado kuna swali jingine. Wakati namalizia hapa, tulipokaa kimya, nimekuuliza swali. Ulikuwa unajiombea na kuombea mambo yako na kuwaombea wengine? Jibu pengine ni hapana au ni ndio. Swali jingine, leo nina maswali tu, yaani somo la leo ni maswali, baadaye nitakwambia mtini usiozaa ukoje. Je, ulikuwa unasikia sauti ya Mungu au ulikuwa unasikia sauti ya ndege, ya viumbe, ya watu au za watu? Au ulikuwa unasikia sikia makelele makelele? Swali jingine, je, ulikuwa unatii amri za Mungu? Unazitii? Na mimi hilo swali linanigeukia mimi, na maswali haya yote yananigeukia mimi. Nitayajibu kwa wakati wangu na wewe uyajibu kwa wakati wako. Hebu jiulize, kwenye maisha yako kuna udhihirisho wa uwepo wa Mungu pamoja nawe kwa kiasi gani? Ule uwepo wa Mungu wa kujisikia amani, furaha katika Roho Mtakatifu wa kiasi gani? Au ulikuwa unasikia huzuni, unasikia moyo unaenda mbio, unasikia magonjwa, kichwa kinauma, umechanganyikiwa, mambo kadha wa kadha ambayo yamekuletea changamoto kwenye maisha.
Je, maisha yako yanathibitisha ya kuwa wewe ni mwana wa Mungu au wewe ni mtu tu unaishi duniani? Nataka maswali haya mwana wa Mungu ujiulize. Na swali la mwisho kabla sijaingia kwenye fundisho, je, unaongea kama mtoto wa Mungu au unaongea kama mwana wa Ibilisi? Tabia zako, mwenendo wako, maisha yako. Kuna uwepo wa Mungu, kuna udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha yako, na maongezi yako ni kama mtoto wa Mungu au unaongea kama mwana wa Ibilisi? Haya maswali zaidi ya 20 ya kusaidia wewe kujihoji uweze kuona je, robo tatu iliyosalia inaweza ikafanana na mwaka wa kushangaza wenye matunda mazuri kwako au mabaya kwako. Inawezekana hukuwa na ushirika mzuri na Mungu, na huenda hukuyatenda mapenzi ya Mungu yale ambayo Mungu alitaka uyatende katika maisha yako robo tatu iliyopita ambayo hii tumeimaliza. Nataka nikuonyeshe mfano ambao Bwana Yesu aliutoa kwenye kitabu cha Luka sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Luka Mtakatifu sura ya 13 mstari wa kwanza. Neno linasema, na wakati huo huo walikuwapo watu waliompasha habari ya Wagalilaya wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Mstari wa pili. Akawajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Mstari wa tatu. Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Mstari wa 5. Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Mstari wa 6. Akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda yake, akitafuta matunda juu yake, asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu, nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uuache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi. Mstari wa 9. Nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate.
Amina. Unaona mfano ambao Bwana Yesu anautoa juu ya maisha yako ambayo umeyaishi kwa miezi 9. Hii miezi 9 kwa wengine ilikuwa ni mizuri, kwa wengine ambao wameulizwa maswali haya, wamejiuliza maswali haya, haikuwa mizuri. Tukianzia ule mstari wa kwanza, wakati huo huo walikuwepo watu waliompasha habari ya Wagalilaya wale ambao Pilato aliwachanganya damu yao na dhabihu zao. Maana yake hawa watu wa Galilaya hawa waliuawa kwa sababu ya amri ya Pilato. Akawajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Tunapoelekea kwenye mwezi ule unaokuja wa Bwana atatawala milele, lazima utambue ya kwamba Roho Mtakatifu anapoleta somo kwako, fundisho hili likusaidie. Wewe umeokoka, hujaokoka, mtini usiozaa. Kazi ya mtini ni kuzaa, sio kuonyesha majani, sio kunawiri majani kwa nje. Kazi yako ni kuzaa. Miezi mitatu iliyosalia na miaka mingine inayokuja, kwa sababu Mungu kama atakuwa amekupa nafasi ya kuishi, kazi ya mtini ni kuzaa basi.
Kama unajiuliza utawezaje kuzaa matunda, kumbuka Bwana Yesu alivyosema katika Injili ya Yohana sura 15.
Yohana sura ya 15 mstari wa 5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu, nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Yeye ni mzabibu, sisi ni matawi. Anayekaa ndani yake huyo huzaa sana, maana pasipo yeye Yesu sisi hatuwezi kufanya neno lolote. Kama inavyowezekana kwa mzabibu, ndivyo itakavyowezekana kwa mtini. Pasipo yeye Yesu sisi hatuwezi kufanya lolote. Hata hiyo kazi unayoifanya unaweza ukasema, mimi Yesu kwani wa nini? Mimi na dini yangu, nina mtume wangu, mimi na Bikira Maria wangu, sawa. Lakini Yesu, mimi nikwambie, amekuangalia, amekuvumilia, amekuona wewe kwa sababu ya yule mtunzaji. Ungekuwa umeshakatwa, lakini amekuombea msamaha, ameona kwanza akupalilie, akutie samadi, akumwagilie maji. Ndio maana unasikiliza mafundisho haya. Kumbe awezaye kutuwezesha kufanya lolote au chochote ni Bwana Yesu, sio vinginevyo. Basi kama ni hivyo, Yesu ni ufunguo wa maisha yako. Wengi wanasema elimu ni ufunguo wa maisha. Yesu ndio ufunguo wa maisha, sio elimu. Baba zetu na mama zetu hawakusoma, mbona walituzaa leo sisi tuna elimu? Ndio jambo la muhimu sana kujiungamanisha na Yesu. Usijikate, usijichomoe kwa Yesu, jichomoe kwa mapepo, jichomoe kwa mizimu, jichomoe kwenye nzengo na mila na desturi, jichomoe huko. Jiambatanishe, jiungamanishe na Yesu ili aweze kukufanya uzae, ustawi. Maana ndiye awezaye kutuwezesha kuwa vile tunavyotamani kuwa au kama vile anavyotaka sisi tuwe. Hata matawi yetu yanaweza kuleta matunda kama tukiwa naye Yesu. Nadhani huo ndio maana ya yule mwimbaji wa nyimbo za gospel hip hop aliimbaga maisha bila Yesu ni bila, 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 maana yake ni sifuri. Ashukuriwe Mungu kwa moyo wa huruma kutuhurumia sisi, kutuvumilia sisi, kama yule mtunza bustani au mtunza shamba la mwenye shamba alivyouombea msamaha mtini. Maana tuko kama mtini ule ambao bwana wake alikwenda shambani miaka mitatu anakuta hakuna kitu, umeweka tu unastawi tu, hauna matunda, akaamuru ukatwe. Kila siku tunavunja uhusiano wetu na Mungu, tunamzingua. Kuna msemo wa Kiswahili wa vijana anasema usinizingue, tusizinguane. Tunamzingua Mungu aise, tunamkwaza Mungu aise, na kufanya mambo mengi ambayo hayapendi, na hasa mambo mengi ya marumbano, marumbano, maneno maneno, kelele, mnakasirishana, mnapigana. Hatuenendi kama vile inavyopaswa kuenenda kama watoto wa Mungu, kiasi kwamba nafikiri kama tungekuwa kwenye nafasi yake tungefanya nini? Huwa sipati picha, sielewi kama tungekaa kwenye nafasi, au ndio ile neno linasema katilia mbali. Yesu ambaye tulikuwa tukimwazimisha kuzaliwa kwake, mnafika Krismasi sasa hivi bado miezi miwili, muanze sijui majilio ya Krismasi, muanze kununua matawi, muanze kuimba nyimbo. Watu wakati wa kipindi hiki wanaanza kujiandalia Krismasi, Pasaka, na wakati mwingine tunamwambia Mungu tusikatwe, tusichomwe, maana yale tuliyofanya yakamfanya Mungu ajiulize ni mtume nani, kama alivyouliza Yesu. Akajitoa mwenyewe ili akatiliwe mbali kwa ajili yetu, akasema nitume mimi, na akakubali kudhihakiwa, kusulubiwa pale mtini kama mwizi, kama mkosefu, ili aweze kutunusuru sisi ambao tulikuwa wenye dhambi. Maana alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi, akatuhurumia, akatusamehe. Saa hizi tungekuwa tumekatwa. Mbona ujishtukii mpendwa? Tabia ni ile ile, maisha ni yale yale, mwenendo ni ule ule, mazoea ni yale yale, maneno ni yale yale, njia ni zile zile, mawazo ni yale yale, ibada ni ile ile. Ukubali kubadilika. Ukiambiwa oh, hii dini ya baba yangu, oh, hii dini ya babu, hii dini nimezaliwa, badilika mpendwa. Umeombewa msamaha na mtunzaji shamba amesema uache usikatwe, ni upalilie, Niuwekee samadi alafu niumwagilizie, usipozaa ukatwe. Sasa neno hili limekuja kwangu mimi na wewe. Mtini ni wewe, mtini ni mimi. Je, kama tumepewa nafasi ya kumwagiliziwa, ya kutiwa mbolea, ya kupaliliwa, tuko tayari kuruhusu kila ambacho Mungu anatarajia kije kwetu? Au tutaendelea kumzingua wala hatujishtukii? Yesu Kristo ambaye tulikuwa tukimuita, tukimuomba ili aweze kutuombea msamaha kwa Baba yetu, mbona tunamzingua? Ukiangalia hata wale Wayahudi walimvika taji ya miiba kichwani, wale ambao aliwalisha jangwani, nyikani, wakala wakanywa, hao ambao aliwaombea msamaha, hao waliowaponya ndugu zao kupooza, upofu, viziwi, mabubu wakatembea, wakasema, viwete wakatembea, hao hao walisema msurubishe, wakamvika taji ya miiba. Na nilipokuwa nafundisha, mtini ulipokataa kutiwa ufalme, mzabibu ulipokataa, mzeituni ulipokataa, mti wa miiba ulikubali kuwa mfalme wa miti yote. Na ndio maana tunaona miiba ya michongoma iliwekwa juu ya kichwa cha Yesu, na wakamsulubisha, wakampiga mijeredi, wakamvalisha taji ya miiba, wakamgongomelea misumari kwenye miti. Mpaka leo makanisani bado wanamuona Yesu yuko kwenye misalaba, amepigwa misumari, na wanamdhihaki, wanasema huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Wakamwangika msalabani na wakamchoma mkuki ubavuni. Yesu akamwagilia maji yake yaliyotoka ubavuni kwa damu yake. Yesu akatokwa damu nyingi akiwa pale msalabani, jasho lake likaimwagilizia ardhi kwenye mlima Golgota. Yesu alifanya kila kitu kwa ajili yetu kuhakikisha ukombozi wa mtini huo ambao ulikuwa uzai. Je, sisi tumefanya nini kwa ajili yake? Wewe umefanya nini kwa ajili yake? Miezi hii mitisa na hii mitatu iliyosalia unaenda kumfanyia nini? Kama hujafanya kitu miezi 9 iliyopita, umepewa nafasi nyingine. Tunaamini ya kuwa yote yaliyofanyika yalifanyika kwa ajili ya maisha yetu, ni kwa neema ya Yesu peke yake. Tunaamini ya kuwa ndani yake Yesu tunabarikiwa kwa baraka zake zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Tunaamini ya kuwa kwa njia yake Yesu Kristo Mungu alituchagua ili tufanye kuwa wanawe. Tunaamini ya kuwa Yesu tunao ukombozi wetu na msamaha wa dhambi. Tunaamini ya kuwa tumefanyika kuwa watu wazuri wenye uwezo wa kuzaa matunda ingawa tulikuwa wabaya. Kuna somo linasema habari mbaya kwa watu wazuri na habari nzuri kwa watu wabaya. Kwa hiyo hii ni habari nzuri kwa watu wabaya. Mifano ya mtini inabainisha ya kuwa tumekuwa hatuzai matunda, hatumwamini Bwana Yesu, hatumwamini Mungu aliyemtuma Yesu. Mungu ameendelea kuwa mwaminifu kwetu na ameendelea kutupa tena miezi mitatu mingine, na atakwenda kutupa mwaka mwingine mpya ambao ni mwaka wa kutiwa nguvu. Neno la kinabii ni mwaka wa kutiwa nguvu upya. Maana yake amekubali tuzae na tutazaa, na tuko tayari kufanya kitu kwa ajili ya Mungu. Nataka ujihoji sana, umefanya nini miezi 9 iliyopita, na hii mitatu iliyosalia unaenda kufanya nini? Hata sasa wote tumekuwa tukimwomba Mungu atufikishe mwaka mwingine mpya unaokuja, na tunaamini kwa uaminifu wake, huruma zake, wema wake, fadhili zake, Mungu atatupa tena nafasi nyingine, fursa nyingine. Tuendelee kumshukuru Bwana Yesu kwa kuendelea kutuhudumia, huyu ambaye ni mtunzaji wa shamba la Mungu, na tunamuomba ili aendelee kutuhudumia, atumwagilie maji, atutie samadi, atutunze, atulinde, tuzae. Tunahitaji kujazwa maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote, ufahamu wa rohoni, na kuendelea kuwa na wajibu wetu kwa Bwana, tukimpendeza Bwana, tukizaa matunda kwa kila kazi njema, na kuzidi sana katika maarifa ya Mungu na kuwezeshwa katika uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake. Wakolosai sura ya 1 mstari wa 9 na wa 11, utasoma wewe mwenyewe. Mwisho, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Uko tayari kuzaliwa mara ya pili? Na uko tayari kumzalia Bwana matunda? Kama ni ndio, sema amina. Mungu akubariki.